Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na maswali ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana siku ya juzi, kwa sababu jana tukuwaletea hiyo story juzi bwana Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuruhusu bwana watu waweze kumuuliza maswali tofauti tofauti na yeye alikuwa ni ajibu. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa tumetoka kwa kuwaletea kitu ambacho alikijibu baada ya shabiki mmoja ambaye alijitokeza na kusema kwamba are you single?
Yeah.
We bwana, huna mpenzi, uko peke yako. Unaona bwana, alafu TANASHA Donna Oketch akamjibu kwa kumwambia kwamba sasa hivi bwana, focus yangu kubwa iko kwenye kutafuta pesa, lakini pia kufanya vitu vyangu ambavyo vinaniingiza pesa, yani kazi zangu za kila siku.
Dabo.
Lakini akasema kwamba kwenye akili yangu kuna mtu ambaye tayari yupo na taratibu anaanza kutambaa kuelekea kwenye moyo wangu. Anasema inaniogopesha, lakini ndo hali binadamu yoyote, lazima upate mchumba, lazima upate mme muishi. Kwa anasema kwenye akili yake kuna mtu na ambaye anatoka kichwani sasa hivi kuelekea moyoni.
Anatoka kichwani anaelekea moyoni.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba vipi bwana, unaweza ukaolewa na mtu kutoka Uarabuni?
Okay.
Anasema kwamba au uwezi
Mtu yote ambaye kutokea Uarabuni, okay.
kutokea Uarabuni. Kana jamaa alimuuliza labda kaswali kamtego, labda anataka kujiweka pale,
Labda au kuna Mwarabu huko au ameshasikia sikia tetesi na ndesi na Mwarabu au vitu kama vile.
Ndio maana kwa amekuja nako kaswali eti kwamba vipi unaweza kuolewa na mtu kutoka Uarabuni?
Yeah.
Akaja akasema why not? Akasema ina depend tu kwenye sifa zao, lakini vile vile kama anaweza akamatch pamoja na energy yangu,
Okay. Kama ataendana na mimi.
atendana na kasi yangu au atendana na mimi ambacho nakitaka.
Na mimi no, mimi nachokitaka. Kwa mfano labda kama Diamond alipomuingizia labda swala la mziki akasema hapana, mziki mimi hapana, sitaki ufanye mziki, anataka kufanya mziki.
Na Tanasha anataka,
Kwa hiyo hapo mnashindwa kukubaliana. Kwa hiyo wanaweza kawa kupata Mwarabu akasema kwamba mimi katika dini yangu labda mimi mambo ya mziki huwa hatu entertain vitu kama hivi, kwa hiyo inabidi uachane na mziki, hapo atashindanwa.
Ndio maana wanasema kwamba ina depend kwenye karakata zao, yani kwenye sifa zao, lakini pia kwenye nani, kama anaweza akamatch pamoja na energy yake.
Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo ameweza kujibu kuhusiana na shabiki ambaye amekuja na kumwambia anaweza kuolewa Uarabuni au la hasha.
Anaweza kuolewa Uarabuni.
Umeingia saa kwamba unaweza vipi kuhandle social media, yani mitandao za kijamii hizi kuhusiana na komenti za watu wanaokuchukia,
Comments za watu. Okay. Unawezaje kujicontrol? Eh?
unawezaje kuhandle?
Kwa sababu mara nyingi wanajitokeza kwa Tanasha Donna Oketch, unaona watu wana comment vya kipuzi, lakini dada huyu ni mtu ambaye anaonekanaga yuko smart. Huwa sio mtu wa kukurupuka kujibizana na watu. Ndio hicho waga nampenda hicho kitu.
Tanasha akaja akamjibu huyu aliyesema hivyo kwamba unaweza vipi kuhandle social media kuhusiana na zile comment za watu wanaokuchukia.
Yep.
Tanasha akaja akasema kwamba I do me and focus on the love. Anasema kwamba the hate will always be there, kwamba bwana kitu ambacho anakifanya yeye ni kufocus katika upendo.
Wale ambao wameshow love
Kwa hata kama wanaomchukia yeye anaonesha upendo. Unaona bwana, kwa anasema kwamba siku zote wanaokuchukia au chuki ipo, chuki ipo.
wapo. Kwa maana, lakini cha msingi hata hiyo ukiona watu wanaonekana vibaya huwa ajibu, hawajibu vibaya ni
Ndio maana akasema kwamba yeye kitu ambacho anakifocus ni upendo zaidi.
Okay.
Anasema chuki ipo siku zote, no matter what, haijalishi nini, chuki ipo.
Sawa sawa. Kila siku tunaishi nayo, tunaamka nayo.
Lakini kuna wengine hawawezi.
Ya, kuna wengine sio wavumilivu.
Jumanne huyu mletee ujinga kwenye
Ujinga, hata Zaize Bosedo andike kitu cha ajabu ajabu afu akuvumilie, hapana, atapita na wewe. Kwa ndo hivyo, kwa sababu hizi vitu unajua ukiwa star unatakiwa uingie kwenye star na mentality ya kwamba hii kuchukiwa na kupendwa kupo.
nakubali.
Kwa hiyo unapokuja mtu akakuchukia usimind, kwa sababu unaweza ukamtukana yule mtu ambaye amekuja kuandika hivi kwa kutukana, alafu na ukamtukana tena ukamkwaza mtu mwingine ambaye sema hey, kumbe anatukanaga hivi.
Anatukana kichaa.
Kumbe huyu mwanamke kumbe za na Tanasha kumbe waga anatukana hivi.
Wanaanza kumtetea yule shabiki.
Anajikuta kwa maana yake unaambia sometime bora waachie mashabiki zako wapambane na yule mtu, lakini sio wewe. Kwa sababu wewe ukijibu utawakwaza mpaka na wale wengine ambao kumbe waga na kiburi hivi anajisikia hivi, kumbe yuko hivi na hivi.
Vitu kama vile kwenda kwa sometime utumie akili sana kwenye ustaa.
Huyu hapa akasema kwamba are you planning to be married in future? Anasema I love your music. Kwamba bwana vipi bwana, una mikakati yoyote labda ya kuolewa huko mbeleni? Kwa sababu mimi bwana napenda sana mziki wako.
Sawa sawa.
Tanasha akaja akasema in future, anasema when God decides. Anasema let's make this music go big first.
Okay.
Kwamba bwana Mungu pale atakapo apanga.
Kwa baadaye Mungu akiamua,
Anasema kwamba lakini cha msingi sasa hivi tufanye kwanza mziki wetu wa Kenya uwe mkubwa zaidi.
uwe mkubwa zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba currently unamdate nani? Kwamba kwa sasa hivi bwana upo na nani?
Upo na nani kwenye mahusiano?
Tanasha hapo sasa ndo pako hapa gumu, akaweka emoji ya kufikiria kwamba ni mjibu nini huyu?
Sielewi kabisa hilo swali. Manake ana mtu lakini anaogopa kumweka public sasa hivi, kwa sababu huyo jamaa anachokitaka aambiwe jina au aambiwe ni mtu gani.
Amtaje jina.
Kwa hiyo ukimuuliza ipo single atasema nipo single, ukimwambia ni nini, lakini kile swala kwa hilo swali la kwamba Steve na date na nani kidogo linakuwa zito kwake.
Inakuwa zito kwake. Unaona bwana. Kwa hiyo vitu vingine jamani, msio mnauliza. Wewe umeshaambiwa kuna mtu tayari yuko kwenye akili yangu, taratibu anaanza kutambaa kuelekea kwenye moyo wangu.
Unamfikiria
Wewe unataka nani?
inatoka kichwani, mwisho atakuja afikie miguuni. Akishafika miguuni ndio kila mtu anachukua za kwake 50 50, huyu hapa anatembea hivi, mwingine anatembea hivi. Kwa sababu ameingia kichwani, anaanza kumfikiria, aanza kutambaa kushuka kuingia moyoni na kumweka, ili pia utakapoumizwa moyo uumie, kwa sababu sasa hivi ukivuruga kichwa tu sema kichwa kina migonga kabisa ni
Mwijaku angekuwa bado hawana mgogoro na nini, akasema ni mimi.
Mwijaku akasema ya amna sema la Mwijaku.
Tumefanya siri.
Unajua sisi mimi amenipigia simu kila siku afu mshikaji yuko serious. Alikuwa naye alikuwa anatafutaga sababu za kukorofishana na huyu mwanamke huyu. Kila siku amemwataka na mwandama. Na watu wanacheka tu wenyewe wanaenjoy, lakini kumbe huyu mdada watu alikuwa anakuazika. Anaongea mtoto ni wa kwake, mtoto ni nini nini. Unajua sio vizuri kusingizia hii damu yangu afu mwenye damu pia yupo. So sometimes unaweza kaamini kweli, anasema nimeona mwanamke haongei. Kwa hiyo Tanasha akasemaga hii itakuwa too much, ikabidi amchukulie sheria mkononi. Yakawa yalilotokea, Mwijaku akaomba msamaha ya kutosha.
Okay. Da. Bwana huyo ni Tanasha Donna Oketch bwana, ndo kitu ambacho ameweza kuwajibu mashabiki baada ya kuwa ameweza kuwaruhusu waweze kumuuliza chochote ambacho wangehitaji kusikia au kujua kutoka kwake Tanasha Donna Oketch.
Kwake. Sawa.
Bwana, sijui wewe una maoni gani? Weka maoni yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.